Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeliomba Jeshi la Polisi nchini kuimarisha ulinzi katika vituo vya kujiandikishia na kwa maafisa wake wanaoshiriki katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ili kuhakikisha kuwa zoezi hilo linafanyika kwa kufanikiwa kwa amani na utulivu. Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Damian Lubuva ametoa wito huo baada ya maofisa wake 10 kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wakati wakiwa njiani kutokea katika kata ya Chitete wilayani Momba mkoani Mbeya walikokuwa wakiandikisha wapiga kura. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Ni katika kipindi ambacho uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaendelea kwa baadhi ya mikoa nchini. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva anakutana na wadau wake mjini Singida baada ya kutembelea vituo vya uandikishaji na kujionea maendeleo ya zoezi hilo.
Kuna changamoto za hapa na pale, kuna kutokutosha kwa vifaa, najua sehemu mbalimbali, kuna changamoto nyinginezo, lakini kwa ujumla nasema tu kwamba mimi binafsi nimeridhika kwamba zoezi hili linakwenda vizuri.
Hata hivyo, anaelezea kusikitishwa kwake na tukio la kuvamiwa na kujeruhiwa kwa baadhi ya maafisa wake mkoani Mbeya.
Hili tukio limenisikitisha sana, limenishtua kwamba katika hali ambayo hizo timu vijana wale kama technical team wanaitwa wanasaidia sana. Sehemu nilizopita wanaambia mwenyekiti, vijana hao wanasaidia sana. Sasa kule wanashinda tangu asubuhi, jioni ndio wanarudi, na ndio walioshambuliwa kule Mbeya.
Wito wake ni kutaka kuimarishwa kwa ulinzi na usalama ili kuhakikisha kuwa zoezi hilo linafanikiwa kama ilivyokusudiwa.
Maana usipofanya hivyo, kwa mfano hao 10 wameshambuliwa, wameumizwa wengine. Maana yake ni kwamba ile spidi au siku ambazo maana ibidi wengine walazwe na nini, maana yake ni kurudi nyuma. Kwa hiyo ningependa tu kuchukua nafasi hii nikiwa hapa Singida kuomba au kushauri serikali, hasa polisi, kwamba watu wetu wanaoendesha hili zoezi kwa kweli wapatiwe msaada wa usalama, usalama wao uhakikishwe, na hata mashini zetu.
Pamoja na ulinzi na usalama, baadhi ya wadau waliohudhuria kikao hicho wanabainisha changamoto nyingine zinazotakiwa kutafutiwa ufumbuzi haraka ili zoezi hilo la uandikishaji wa wapiga kura liweze kufanikiwa.
Estimate ya watu ni kubwa, hata kama tukienda kwa kiwango ambacho huyu amefika labda 120 kwa mashine, kuna uwezekano wa kubaki watu.
Tume ina fomu, ile fomu iliyoandaliwa kitaalamu kabisa, ni fomu nzuri. Badala ya watu kufuata utaratibu, wanakuwa katika wanaandikishwa kwenye karatasi la kienyeji tu, baadaye wanaitwa sasa, wanaingia kwa yale majina ambayo yameandikishwa kienyeji, ndio mtu akiingia sana anaanza na hizo taratibu zingine.
Mashine ambayo inatumika kijiji cha Kinyakaya inatoa vitambulisho vimeandikwa Unyambo. Sasa kumekuwa na mkanganyiko hapo.
Mbali na maeneo mengine nchini, mkoa wa Singida wenye majimbo 8 ya uchaguzi unatarajia kuandikisha wapiga kura zaidi ya 680,000 katika zoezi hilo linalofikia tamati Juni 20 mwaka huu. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.